Ameahidi kuwa serikali itamaliza tishio la ujambazi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, akisema haitakubalika tena kwa watu kupoteza maisha kutokana na ujambazi. Akizungumza siku ya Jumapili wakati wa ibada katika kanisa Katoliki kaunti ya Samburu, Gachagua alisema watahakikisha milio ya bunduki imenyamazishwa katika eneo hilo bila kusita, kwani watakabiliana vilivyo na majambazi wanaowahangaisha wenyeji. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Akihudhuria ibada katika kanisa Katoliki mjini Baragoi, kaunti ya Samburu, naibu wa rais Rigathi Gachagua alitoa onyo kali kwa majambazi wanaowatishia wakazi katika eneo hilo, akisema kuwa serikali haitavumilia mauaji na wizi wa mifugo eneo hilo.
Sisi kuna mambo hatuwezi kubali. Hii mambo ya wizi wa ng'ombe imepitwa na wakati. It is outdated cultural practice.
Gachagua hasa amewataka machifu na manaibu wa maeneo hayo ya kaskazini kuhakikisha silaha zote haramu zinazopatikana na majambazi na watu wasio na leseni zimechukuliwa, la sivyo watakabiliwa kikamilifu.
Wewe chief ama assistant chief, bunduki ziko kwako, wewe unajua. Unajua. Muende musanye bunduki mrudishe. Na niseme nikitoka hapa leo, tukisikia mlio ya risasi kwa sublocation yako, wewe chief utaenda nyumbani.
Kama njia moja ya kukabiliana na ukosefu wa usalama katika eneo hilo, Gachagua alibainisha kuwa ukosefu wa umeme na mtandao unachangia ukosefu wa usalama katika eneo hilo na kuongeza kuwa serikali inajitahidi kuhakikisha upatikanaji huo wa umeme na mtandao unaafikiwa. Kwingineko katika kaunti ya Turkana, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen alipokuwa akihudhuria ibada katika kanisa la Holy Family mjini Lodwar aliwahakikishia wakazi kuwa serikali imejitolea kuboresha barabara katika kaunti za kaskazini mwa bonde la Ufa ili kushughulikia swala la ukosefu wa usalama katika bonde la Kerio.
Kuna barabara moja kabisa nimeongea na World Bank na African Development Bank. Nimeambia mkinisaidia barabara ya Chemolingot ikuje Kapedo, ikuje Lokori. Aki nitapambana na wakora kwa hii valley hii itakuwa imeisha.
Kuna mabarabara ambayo ikifunguliwa yote Turkana haitakuwa sawa tena. Hata wakora wahalifu wale wanasumbua watu ni kwa sababu wanajua serikali haitafika huko.
Kulingana naye, barabara kutoka Chemolingot kaunti ya Baringo hadi Lokori Turkana Mashariki zitafungua eneo hilo na kupunguza idadi ya mashambulizi na kuwezesha kufungua biashara kwa watu.
Nishapatia Kenya orders, they are designing. I want Kerio Valley ifunguliwe mpaka mtu mwenye anabeba bunduki ajui apitie njia gani, because the place has been opened because of security roads.
Chichi Josephine, TV47.